Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari niliyeko mbele yenu kwa majina ninaitwa Leonard Singo, kaimu katibu idara ya uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na muweza wa kila kitu na muweza wa mambo yote kwa kutupa wakati huu ambao kimsingi yako masuala kadhaa yanayohusu mustakabali wa taifa letu pamoja na ustawi wa chama chetu cha Mapinduzi. Awali ya yote nianze kabisa kwa kupongeza chama chetu cha Mapinduzi CCM ambacho kimsingi kimeendelea kuwa chama imara, bora na madhubuti kabisa kwa sera zake nzuri ambazo zinaakisi maisha halisi ya Mtanzania. Wote tunafahamu Chama cha Mapinduzi kimekuwa mkombozi mkubwa na mtetezi wa wanyonge. Na toka tupate uhuru kipindi kile, wakati tukiwa na vyama viwili ambao kimsingi ilikuwa ni TANU na ASP kwa upande wa Zanzibar na baadaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 64, ambao mwaka 77 ndio Chama cha Mapinduzi kikazaliwa, msingi wake ukiwa ni kuendelea kuwa daima mtetezi wa wanyonge na mkombozi. Hivyo katika mkutano huu ninapenda kukipongeza chama chetu cha Mapinduzi katika mchakato wa hivi karibuni ambapo wote tunafahamu tunakwenda kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mtaa. Tunakipongeza chama chetu cha Mapinduzi kwa kuamini vijana. Wote mmeshuhudia vijana sehemu mbalimbali wameenda kuchukua fomu, chama kimewaamini, kimewateua na hatimaye hivi sasa mchakato mzima wa kuthibitishwa kwa ajili ya kugombea katika nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mtaa ambao kimsingi uko kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 145 na ile ibara nyingine 146. Lakini pia tukipongeza chama chetu chini ya katibu wake, chini ya utendaji wa katibu wetu mkuu Dr. Bashiru Ali, mara kwa mara amekuwa akisisitiza umuhimu wa sisi kama Watanzania, umuhimu wa vijana wa CCM kuendelea kuwa imara na kuhakikisha kwamba tunapopewa dhamana katika nafasi yoyote basi tunathibitisha kwamba tunaweza. Amekuwa akisisitiza na kupinga hadharani vita dhidi ya rushwa, na pia amekuwa akisisitiza kuheshimu maoni ya wananchi. Kile ambacho wananchi wanatarajia kukiona ndicho hicho kifanyike. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, tumeona sehemu mbalimbali chama chetu kimekuwa kikitatua kero na dosari kwa wakati mwafaka. Chama chetu ni vikao, sio maoni ya mtu mmoja. Hichi kimeendelea kukifanya Chama cha Mapinduzi kuwa imara na madhubuti. Na kwa mantiki hiyo hiyo tunakipongeza sana chama chetu cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu mpendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunakipongeza chama chetu, muda mwingi kimekuwa kikiheshimu uhuru wa maoni. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kila mtu ruksa kusema, ruksa kutoa maoni, ili kusudi kama chama tunakuja kwa pamoja tukiwa tuna lengo moja na nia moja, ambayo kimsingi kama mnafahamu dhamira ya chama chote cha kisiasa duniani ni kushika dola. Hivyo tunakipongeza chama chetu kwa kuendelea kuwa imara na madhubuti kabisa kwa kuendelea kuamini vijana, na kwa hili tunakipongeza chama chetu cha Mapinduzi. Lakini nitumie fursa hii na katika mkutano huu kukemea mambo yote ya hovyo kabisa katika mitandao ya kijamii ambayo yanatuhamisha kutoka katika mjadala wa kitaifa katika ujenzi wa taifa. Mambo yote ambayo kimsingi yanakiuka ule umoja wetu, undugu na mshikamano ambao vimekuwa vikiimarisha taifa letu na kulijengea kuishi katika misingi ya amani na utawala bora, haki pamoja na wajibu. Ni mambo ambayo taifa letu limeendelea kuaminika duniani na kusifiwa na kuwa kimbilio kwa mataifa yote ambayo yamekosa amani.
Hivyo nitumie fursa hii kuendelea kukemea wale wote ambao wanadhani kwa kuwa na kakundi kadogo kwenye mitandao ya jamii na kuendelea kupotosha kwa makusudi kwamba swala hilo litatutikisa, haliwezi kututikisa, na tunaziomba mamlaka zote zinazohusika kuanzia Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi pamoja na TCRA wahakikishe wanadhibiti mienendo hii miovu na michafu kabisa isiyokubalika katika jamii yetu. Sisi Watanzania tumezoea amani, tumezoea upendo. Masuala ya kutukanana na kusemana hovyo hatukuyazoea haya. Tunazitaka mamlaka zote zinazohusika zichukue hatua dhidi ya watu hao. Hatuwezi kukubali kakundi kadogo ka watu wasiozidi 1000 katika mitandao ya kijamii kwa makusudi wanapotosha ili kusudi waathiri amani ya nchi yetu. Hatuwezi kukubali. Wadhibitiwe, wachukuliwe hatua. Tunaviamini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeendelea kuwa imara siku zote. Hatuwezi kukubali. Sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM tunaamini katika kufuata misingi ya katiba na sheria pamoja na utawala bora. Na ndio maana mara nyingi mmetuona tukiwa kimya tukisapoti chama chetu cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kinasimamia ilani ambayo kimsingi kwayo kimepewa dhamana, kimeaminiwa na wananchi. Kama mnavyofahamu, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema wazi, marais, viongozi wetu wanapatikana kwa njia ya kidemokrasia. Wote mnafahamu mwaka 92 mfumo wa vyama vingi uliingia rasmi Tanzania. Mwaka 95 kwa mara ya kwanza tukafanya uchaguzi huru na wa kidemokrasia. Uwepo wa vyama vingi tafsiri yake ni kuleta ushindani. Tunashindana kwa hoja, sio kwa matusi na kwa maneno ya hovyo na kwa kejeli. Jambo hili lazima tulikemee kwa pamoja. Wote mnafahamu sisi kama Tanzania, suala hili la vyama vingi lilipokelewa na baadaye likawepo katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katiba imesema wazi, chama kitakachoshinda ndicho kitakachounda serikali au dola. Chama hichi maanake kimeaminiwa na wananchi walio wengi, na atakayepewa dhamana amepatikana kwa njia ya kura. Unaposhindwa ridhika, ndiyo katiba inavyosema na ndiyo mfumo wetu wa upatikanaji wa serikali zote ambazo zimepita. Tumeona, tumejionea katika awamu ile ya tatu ya Mzee Mkapa, awamu ya nne ya Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja na hatimaye awamu hii ya tano ya Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Hivyo basi, kwa umoja wetu sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunaomba vijana wote Tanzania popote walipo tumuunge mkono rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kimsingi ameamua kwa dhati kabisa ya moyo wake kuhakikisha kwamba tunajenga taifa letu, tunajenga nchi yetu kwa kutumia rasilimali tulizo nazo. Rais Magufuli amekuwa kinara wa kupinga rushwa na vitendo vyote hovyo kabisa katika utumishi wa umma. Leo wote mnafahamu kinachoendelea katika sekta, katika utumishi wa umma. Watanzania sasa wanahudumiwa tena kwa wakati. Watanzania wanasikilizwa, na ndio dhana ya utumishi wa umma. Mteja ni mfalme. Zamani haiwezekani mtu unakwenda kwenye huduma za afya, unahitaji huduma au katika ofisi yote ya umma, lakini watumishi wale wamekuwa ni jeuri, ni viburi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulirudisha taifa katika msingi ulio imara. Na hapa ndipo tunapata ule uhalisia wa maana ya serikali ya wanyonge inayotetea na kusikiliza wananchi wake. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna swala la demokrasia. Hatukatai. Kuna uhuru wa kutoa maoni, hukatazwi, sema unavyojisikia wewe, lakini wafuate misingi ya utawala wa sheria. Tunafahamu sheria zipo. Ni vizuri sana kama taifa na sisi kama Watanzania tukakumbuka taifa letu hili tulioachiwa na waasisi wetu, ambaye ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Wametuachia taifa lililoungana, lenye umoja, lenye mshikamano. Hivyo hatutakubali sisi kama umoja wa vijana kumvumilia mtu yoyote, aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya, anayetaka kuvuruga amani ya nchi hii. Tutapambana naye. Wasitulazimishe sisi kama umoja wa vijana kurudi Kwenye vurugu vurugu zile zile za hapa na pale za kufuatilia fuatiliana, sisi hatuko hivyo. Sisi kama umoja wa vijana, kazi yetu ni kuungana na chama chetu katika kuwaletea wananchi maendeleo na kuhoji pale tunapoona yuko mtumishi yoyote ambaye anataka kukwamisha jitihada za serikali yetu hii. Ndio kazi yetu sisi umoja wa vijana. Lakini sasa hizi vurugu za hapa na pale, sisi kama umoja wa vijana hatuwezi kukubali hata kidogo. Sisi tunaheshimu utawala wa sheria na katiba. Tunaamini katika misingi hiyo, ndio tumelelewa hivyo. Lakini nitumie fursa hii kusema wasidhani hatuoni, wasituchokoze. Na katika hili niseme kabisa, mtu akikwaruzwa asitulaumu. Tunapenda kuona vijana wanachapa kazi, wanachangamkia fursa, kwa sababu serikali hii imeamua kuwaamini vijana kama nguvu kazi. Wote mnaelewa kilichokuwa kinaendelea katika taifa letu. Watu walikuwa wanakimbia kimbia ovyo barabarani huko. Lakini Mheshimiwa Rais, kipenzi cha watu, mtetezi wa wanyonge, akasema hapana. Wafanyabiashara wadogo wote waliodhamiria kufanya biashara ili kujiingizia kipato watambuliwe, wape vitambulisho ili kuondoa adha na manyanyaso waliokuwa wanayapata. Sio mtu anajiamulia tu asubuhi anaamka anafukuza tu watu. Serikali hakuna. Tunampongeza rais kwa kutambua nguvu kazi ya vijana ambao ndio wengi walikuwa wanateseka. Hivi tujiulize swali moja. Katika jamii ya watu milioni 60 unakuwa na vijana sio chini ya milioni 25. Hivi nguvu kazi hii kubwa, serikali isipokuwa na sera bora na madhubuti, unawapeleka wapi watu hao? Tunakipongeza sana Chama chetu cha Mapinduzi kupitia serikali yake sikivu na imara chini ya jemedari Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kuhakikisha kwamba sisi kama vijana tunaendelea kuaminiwa na kupewa fursa katika sehemu mbalimbali, iwe ni katika siasa, katika uchumi na katika masuala mengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.